Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania. Tunawafahamisha Watanzania wote kuwa Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ametoa msamaha kwa vijana hao wote 853 na ametoa maelekezo na ameamuru vijana hao wote warejeshwe katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuendelea na mafunzo yao. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ametoa msamaha kwa vijana wale walioachishwa mafunzo na kufukuzwa, wale vijana tu 853 na si wengineo, na ameelekeza na kuamuru vijana hao wote warejeshwe katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuanza mafunzo yao mara moja. Kabla ya msamaha wa mkuu wa majeshi, msamaha huo ameutoa baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kufanya uchunguzi wa kina, kufanya utafiti kwa vijana hao waliofanya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa taratibu, kwamba amejiridhisha na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kujiridhisha kwa pamoja kwamba vijana hao walifanya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa taratibu za kinidhamu kwa sababu kuu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wengi wao walifanya hivyo kutokana na utoto wao na walifanya hivyo kwa kutojitambua. Baadhi imedhihirika kuwa walifanya hivyo baada ya kurubuniwa, na wengine walifanya vitendo hivyo kwa kufuata mkumbo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limefanya uchunguzi wa vijana hao kila mmoja mahali walipo toka kipindi kile walipoachishwa mafunzo mpaka kufikia hivi sasa. Jeshi limekwenda mbali sana, limekwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, tarafa kwa tarafa, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji, vijijini, na kujiridhisha zaidi, vijana hawa wamechunguzwa mpaka kwa ngazi ya familia. Na jeshi lilifanya uchunguzi huo wa busara, wa kina na weledi kufika ngazi ya familia, hata bila wanafamilia na vijana wenyewe kutojua ni nini kinaendelea. Ilifanya kwa usiri mkubwa ili kuondoa udanganyifu katika utafiti tuliokuwa tunafanya na kujua kwamba kwa msamaha huu katika msafara wa mamba na kenge watajipenyeza. Sasa ni watahadharishe vijana wengine ambao hawahusiki na msamaha huu. Vijana hawa baada ya kufanya utafiti mpaka kwenye ngazi za familia, orodha yote ya vijana kwa majina imeorodheshwa na kuna kitabu kimeandaliwa ambacho ni cha vijana hao. Kuna jina lake alikokuwa anatokea, mbele yake utakuta kuna picha inamuonyesha ni yule kijana ambaye alikuwepo kipindi kile, picha ndo ile ile. Na kwa kwenda mbali zaidi, hata makundi yao ya damu kwa kila mmoja imeorodheshwa pale. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kwa pamoja, kwa moyo mkunjufu, kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kuna baadhi ya Watanzania ambao kama nilivyotangulia kusema walishiriki kuwarubuni vijana hao. Sasa ni waombe kwa heshima na taadhima, hili ni jeshi lenu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tuache vitendo hivyo vya kuwarubuni, na hasa vijana hawa wanapokuwa katika mafunzo yao kule kwenye kambi za Jeshi la Kujenga Taifa.